There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning. Happy Sabbath. Yes, my good people. Mambo imechemuka. Sasa Elvis becomes the mchawi officially. Unajua hizi vitisho za Bravo, Elvis anaweza akazichukulia seriously. Na kwa sababu Elvis hayuko such stable already, alishawekwa kwa uchawi, alishasaidia wachawi. Sasa mimi nashindwa hata kana vipi asiwe mchawi hapa. Sasa ukiona akilazimishwa, Elvis will become officially mchawi. Elvis will become a mchawi officially. Lakini there is something that I'm looking at. Kama vile niliona Champe. Champe akili zake ziko sawa. Champe seems to know something and he seems to have a deal in the back of his mind. Ni kama kuna kitu ako nayo. That is why mimi nikasema Champe tumemwachia kazi, tumempa kazi ya ku make sure that Bravo is broke. Yani ameishiwa mpaka peni ya mwisho imeisha. Na mimi ninaona Bravo, yani Champe is doing well so far katika hiyo kazi. Manake Bravo anakuwa na kiburi sana anapojiona yuko na mali, yuko na everything, anajiona yeye sasa yeye ndiye peke yake anafaa kuishi dunia hii. Lakini nashukuru maana Champe, by the way, congratulations, maana ameanza kumfilisisha Bravo mpaka ameuza nyumba, amepeleka pesa kwa uchawi. Make sure you pray well your cards, pesa hizi yote, na hiyo ndio kazi tulikuachia. For ukifeli kufanya hiyo kazi, don't come back to Senior Dave. Because I know hivi karibuni mavingumu ataisha, watu watakuja back wakiwa wamefunguliwa kutoka kwa uchawi. Champe, where will you go if you will not do that work so that you prove that you have helped Senior Dave? Back to Elvis. And by the way, my good people, if you are watching this video this very day, a happy Sabbath day, and you have not subscribed, please do so that you can receive the blessings of this day. By the way, sasa tuangalie Elvis. Elvis analasimishwa na Bravo aingie wapi? Uchawini. Yaani sio ile yenye alikuja juzi kama mtu wa mkono. Unajua juzi Elvis alikuja kama mtu wa mkono, msaidizi tu wa mchawi, but now analasimishwa aingie officially, awe mchawi officially. Kama ni kiapo akule kiapo, kama ni chenye kinataka kufanywa afanye, kwa sababu wanataka kumpatia yule Sofia officially awe Sofia ni bibi ya Elvis. Ndio manake wakaona, unajua walikuwa wamemtwika hiyo title, wakasema tu Elvis ni bwana yake Sofia. So wakaangalia wakaona haiwezi kamatch, manake ka Elvis kako na Roho Mtakatifu ndani yake, uchawi tu wamefanya kuwekelea juu. Sasa wanataka kuflash off ile uwepo wa Mungu kabisa uishe, ndio Elvis awe mchawi original. Akishakuwa mchawi, Elvis at the end, ukimeka mistake ya kukubali uondoe, unajua sometimes, let me tell you the truth about wachawi.
Wachawi, hata kuingia Illuminati, it's not something that you will force it to. No, you will not be forced. Kitu ambayo unaweza ukalazimishwa ukawa forced na hukutaka ni kutolewa sacrifice. But kukubali eti sasa mimi nimekuwa mchawi, unakubali na roho yako na nia zako, unakubali mimi nimeshakubali niwe mchawi, nimtumikie, sijui wanamuita Malkia. Ukishakubali hivyo, period. Kama kulikuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, anaondoka. Akishaondoka, ile roho ya mavingumu, ile roho nzito inaingia ndani yako. Ikishatangulia ndani yako, wewe kwisha. Ndio sasa ushakuwa mchawi original. And that is what they want to do to Elvis. Na nimekuambia sababu ya kumfanya Elvis njia hiyo, wanataka kumuozesha Sofia. So the moment Elvis atakubali ule uchawi umuingie, Elvis automatically amepata bibi. For a long period of time, mimi niliambia Elvis kitambo, tafuta msichana mzuri, oa, ukae na yeye, hata wewe ujulikane uko people, uko na watu. Elvis hakubuy those ideas. Saa hii anaenda kupewa bibi kwa lazima. Manake hawa watu ujue, they have a cult which is very difficult and they are trying so hard to make sure that Senior Dave is finished. So they are looking for ways, tutafanya namna gani mpaka tumumalize Senior Dave. Unakumbuka vile Samson kwa Biblia alipewa Delila akawa bibi yake, ndio wakaweza kumfikia Samson vizuri. That is the same criteria they want to do to Elvis, ili waweze kuoccupy Elvis vizuri. And because they have realized Senior Dave kuna some powers ambazo zinaonekana pia kwa Elvis. Manake Elvis ni mtume, lakini ni vile hatumii utume wake vizuri, ndio sasa ameingia kwa matatizo. So they want to put Delila in Elvis's life so that wamumalize kabisa Elvis. Na wakimaliza Elvis watakuwa wanamuoccupy. So wanaweza wakamwambia jifanye umekuwa mzuri, uende kwa Senior Dave and you make sure you come back with Senior Dave. Sasa haitakuwa ngumu, itakuwa rahisi, so simple. So haya yote ambayo unaona Bravo anafanya hapo ni maandalizi ya kumake sure that Senior Dave pia ameenda kwa wachawi. Haita pia wamfanye msukule ama umchawi wamefanya mchawi na hiyo yote iishe. And that is what they want to do. Ndio manake wameanza hivyo from far kuanza kumleta Elvis aingie ndani at first. From there Elvis ndiye atakayetumwa akuje kumchukua Senior Dave. Lakini hayo yote sisi tumeyakataa, maana we believe in Jesus Christ and we know God is going to do wonders. Maana tuna believe mavingumu akiisha, kila kitu itakuwa imeisha. My good people, God bless us all in this happy Sabbath day. Mbarikiwe. Na by the way, kama hujaweka like, hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, naomba ufanye hivyo na wewe upokee mibaraka ya siku ya leo. By the way, mtu mwenye anaenda kusubscribe leo utaniambia hata siku yako itakuwa successful wherever you will be, you will be successful, na utaniambia your day was good. My good people, mubarikiwe, muwe na wakati mwema and let us meet on the next video. Naenda kanisani, lakini nikirudi na kuletea video moto moto. Mbarikiwe na Mungu awe pamoja na nyinyi.